Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni, ndivyo naweza kusema mwenzenu. Yamenikuta nalia na Mungu wangu. Niliolewa miaka 3 iliyopita na mume wangu anafanya biashara ya kuuza vitu used kule Kariakoo. Biashara ni nzuri sana kwani inatupatia kipato cha kutosha. Yaani kwa ujumla hatukuwa na shida ndogo ndogo. Mimi ni mama wa nyumbani na mume wangu ananipenda sana. Na kwa vile tumebahatika kupata mtoto mmoja, basi mume wangu alikuwa akirudi kazini hutuletea vizawadi mbalimbali. Yaani mume wangu anatupenda sana. Yaani nisingeweza kufananisha upendo wa mume wangu na kitu chochote, kwani alitupenda sana mimi na mwanangu. Upendo ulizidi mpaka nikahisi raha kupendwa. Maana mume wangu alikuwa akirudi nyumbani lazima tuoge wote ndo tukale wote. Alinizoesha hivyo, nikawa siwezi kula peke yangu mpaka nimsubirie aje. Nilikuwa na rafiki yangu, yani shoga yangu kipenzi, msiri wangu, yani chochote aliniambia na mimi nilimwambia siri zangu. Huyu shoga yangu ni mpole sana na ni mtu mwenye aibu sana. Mume wangu anamjua, anamheshimu sana. Mara nyingi shoga yangu alinitembelea siku za Jumapili ambako mume wangu yupo nyumbani, maana yeye pia ni mfanyakazi wa serikali. Basi huyu shoga yangu akija huwa tunasaidizana kazi za hapa nyumbani, kupika, kisha tunakula pamoja. Tena huwa tunakula pamoja na mume wangu. Huyu shoga yangu tunabadilishana mawazo. Yangu nampa na yake ananipa. Yaani tunaaminiana sana kama ndugu kabisa. Siku moja niliwaza jambo ambalo lilinitia mpaka leo hii nawaza na najutia, jambo ambalo limeniharibia maisha yangu kabisa. Niliwaza kuwa kwa jinsi mume wangu alivyonipenda hawezi kunisaliti, hivyo nikawaza kuwa nimwambie shoga yangu tucheze mchezo mmoja, nimpe namba za mume wangu alafu aanze kumtongoza. Na yangu nione kama mume wangu atakubali au atakataa. Nilimwambia shoga yangu kuhusu wazo hilo, ila shoga yangu alikataa kabisa, akasema hawezi kumvunjia heshima shemeji. Nikajaribu kumsihi na kumuomba, nikamwambia kuwa mimi ndio nataka nimjaribu mume wangu na siwezi kufikiria vibaya. Shoga yangu akaniambia, je, akikubali itakuwaje? Maana akikubali si lazima akatae, anaweza akakubali na mimi nikakubali. Nikamjibu, sasa hapo usikubali wewe, mzungushe wewe mpaka achoke, lakini na mimi nakuwa nishapata uhakika kuwa ana upendo wa kweli na mimi. Shoga yangu akakubali, nikampa namba za mume wangu, nikamwambia ampigie kipindi yupo kazini. Kweli bana, shoga yangu akampigia mume wangu tena mbele yangu. Halo, shoga yangu iliita, halo, nani mwenzangu? Mume wangu akajibu. Mume wangu alisikia halo, nani mwenzangu? Shoga yangu akajibu, naitwa Rosie, niko Dar. Unanikumbuka? Mume wangu akajibu, hapana, sikukumbuki na wala sikujui. Shoga yangu akamwambia kuwa nilikuona hapo kazini kwako nikakupenda. Mume wangu alivyosikia hivyo akakata simu. Nikasema yes, kumbe mume wangu ana msimamo. Na ana misimamo kweli kweli, tena misimamo yake aisee, nilifurahi maana angekuwa ni mwanaume mwingine angeanza kumtongoza. Basi nikashukuru na kumshukuru shoga yangu na kumpa pongezi kwa ujanja aliotumia wa kutojulikana na mume wangu. Shoga yangu akaniambia, lakini usirudie tena maana mume hajaribiwi kwenye masuala la mapenzi. Na mimi nikamjibu kuwa namwamini sana mume wangu. Basi shoga yangu akaondoka zake, huku zile namba akazifuta kwenye simu yake ili asije akampigia tena. Nami nikajisemea kuwa hata mume wangu akirudi nitazifuta namba za shoga yangu, kwani sitaangalia kwenye simu zilizopigwa kisha nitafuta namba. Sasa kumbe mume wangu alikata ile simu kutokana na alikuwa na wateja na singeweza kuongea ule ujinga mbele ya wateja. Sasa wateja walivyoondoka, mume wangu akampigia simu shoga yangu, na alikuwa hajui kama ni yule shoga yangu mimi, alikuwa anajua ni mtu wa kawaida. Halo, mume wangu iliita na shoga yangu akaitika halo. Akamuuliza, kwani we ni nani? Maana mimi sikufahamu. Shoga yangu akajibu, shemeji samani, mimi ni yule rafiki wa mkeo. Mume wangu akashangaa na kumuuliza, we ni shemeji yule rafiki wa mke wangu? Shoga yangu akajibu, ndio shemeji. Mume wangu akasema, sasa mbona unaongea mambo ya ajabu vile shemeji? Sasa hapo shoga yangu akajitetea kwa kumwambia, Ukweli mume wangu kuwa shemeji samani, mkeo aliniomba nikwambie vile ili nikupime kama unampenda kweli au la. Ndo akanipa namba zako, ndo nikakupigia. Mume wangu alishangaa sana, akamwambia shoga yangu kuwa basi mwambie kwa nampenda na usimwambie chochote mke wangu, naomba tuwasiliane baadaye nikitoka kazini. Shoga yangu naye akajibu sawa. Sasa usilijua ni sawa na usiku wa giza. Mume wangu alirudi nyumbani kama kawaida, tena alirudi na zawadi ya kijora kizuri. Nikajaribu, kilinipendeza, nilizidi kumpenda sana mume wangu, kwani niligundua naye ananipenda na kunijali. Tulienda kuoga yote, kisha tukatenga chakula tukala huku tukifurahi pamoja na mtoto wetu. Usiku nilivizia amelala, nikachukua ile simu yake na kuisearch namba zilizopigwa. Kweli nilikuta, lakini nikashangaa ile namba ilipigwa mara tatu, yani ilipigwa muda ule nilivyomwambia shoga yangu ampigie mume wangu, alafu akaipigia tena mida kama lisaa hivi, kisha ikapigwa tena jioni yake, yani ile mida mume wangu anatoka kazini. Niliguna nikahisi kama mapigo ya moyo wangu yanaenda kasi, ikabidi nikae kwanza kitandani, nikaanza kujiuliza wameongea nini hawa. Nikataka nimpigie shoga yangu nimuulize kwa nini hajaniambia kama wameongea na mume wangu na aliongea nini. Aisee, niliwaza mpaka kichwa kikaniuma. Sikupata jibu, hata nguvu za kufuta sikuwa nazo, maana hata ningefuta ile namba lazima mume wangu angegundua nimeshika simu yake. Niliweka ile simu mezani, nikapanda kitandani taratibu huku nikihema. Niliomba asubuhi ifike ili nimpigie shoga yangu nimuulize, maana nilihisi vitu kibao yani kwenye kichwa changu. Kweli asubuhi ilifika, nikamwandaa mume wangu na akajifanya sijui kitu kabisa, hata na yeye hakuniambia kitu chochote kuhusu shoga yangu. Akili kaniambia kuwa mumeo anakusaliti. Mume wangu alivyotoka tu nikampigia shoga yangu, akapokea kama hajui lolote tena. Alichangamka, hello shoga yangu, niambie. Aliongea shoga yangu. Nikajiambia kimoyo moyo, mnafiki wewe. Kisha nikamwitikia, halo vipi, imekuwaje jana? Alikupigia tena mume wangu? Nikamuuliza kama mtego. Akajibu hapana, kwani vipi we umemuuliza chochote jana? Alivyoniambia hivyo tu nikajionea tayari mmeshawasiliana. Nikajikuta nimekaa kimya tu bila kuongea chochote.